Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu katika Kristo. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aupae uhai ulimwengu wote. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa neema yake, kwa kunipa kibali ili niweze kusema na watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakasababisha maombi ya mtu yasijibiwe na Mungu. Kuna mambo mengi sana. Pasipo kuyafanyia kazi hayo mambo na kuyaweka sawa, mtu hawezi kujibiwa maombi yake. Hata kama ungeomba kwa namna gani. Kama una mambo haya ambayo nitayainisha hapa, hawezi kujibiwa maombi yako. Unaweza ukasema Mungu hayupo, Mungu hakusikii, lakini unapaswa kutengeneza kwanza haya mambo yafuatayo ndiyo upate kibali cha kujibiwa maombi yako. Sasa somo la leo nitafundisha mambo yanayoweza kuzuia maombi. Bwana asifiwe sana. Mambo yanayoweza kuzuia maombi. Jambo la kwanza, pointi ya kwanza ni maombi yasiyotubiwa. Ni dhambi zisizotubiwa au dhambi isiyotubiwa. Dhambi isiyotubiwa inaweza kufanya maombi ya mtu yasijibiwe, hata kama una dhambi moja ambayo haujaitubu, haujasema kuwa umefanya nini, na unakiri kosa ulilolifanya na unaomba uwezesho wa kuacha, na unakiri na unasema unaacha hiyo dhambi, hauwezi kuomba maombi kwa Mungu na ukajibiwa. Bwana asifiwe sana. Tufungue kitabu cha Methali 28 mstari wa 13. Methali 28 mstari wa 13. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, mbali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, mbali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Lazima uungame kwamba Mungu, nimekutenda jambo fulani na ninaahidi kuwa nitaacha, na ninaomba uniwezeshe, unisamehe kwa dhambi hii niliyoitenda, ninaomba unisafishe nipate kibali mbele zako. Hii ni jambo la kwanza ambalo linaweza likamsababisha mtu aombe, afunge, akeshe na asipate majibu katika maombi yake. Dhambi isiyotubiwa. Sio lazima ziwe nyingi, hata moja. Usipotubu ukafanya maungamo, ukaacha ili upate rehema, basi maombi yako 99% hauwezi ukajibiwa. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ambalo mtu akiwa nalo, mtu wa Mungu au mtakatifu akiwa nalo, hawezi kujibiwa maombi yake. Hasira. Mtu mwenye hasira, mtu mwenye hasira anayetawaliwa na hasira hawezi kujibiwa maombi yake mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile unapaswa upambane na ukatae hali ya kuwa na hasira kwenye maisha yako, kwenye mienendo yako, ili upate kibali cha kujibiwa maombi yako. Haya mambo yote ambayo nayaainisha hapa, ukiwa umekosa katika moja, basi maombi yako unaweza usijibiwe kabisa, na unaweza ukalaumu kwa nini hujibiwi maombi yako. Kwa hiyo unapaswa kuchunguza njia zako.
Nimesema jambo la pili ni hasira. Hasira inawezesha mtu kutokujibiwa maombi yake. Fungua kitabu cha Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 26 na 27. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Bwana asifiwe sana. Mungu anatambua kuwa mwanadamu anaweza akawa na hasira, lakini anasema muwe na hasira lakini msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu huo mlio nao bado uko mioyoni mwenu. Bwana asifiwe sana. Yaani jua lisichwe bado uchungu haujatoka ndani yako. Lakini watu wanajiita watu wa Mungu wanakuwa na hasira isiyokoma, hasira isiyopunguka. Wakimchukia mtu wanamchukia siku zote, hata kama amemkosea, hata kama wengine wanachukia kwa mapenzi yao wenyewe. Bwana asifiwe sana. Hasira inafunga milango ya kujibiwa maombi yako. Unaweza ukaomba, ukafunga, ukakesha, lakini maombi yako yasijibiwe kwa sababu umejawa na hasira ndani yako. Hauwezi ukaachilia mambo, hauwezi ukasamehe. Huo uchungu ulioko ndani yako unazuia maombi yako yasijibiwe na Mungu. Mstari wa 27 neno la Mungu linasema wala msimpe iblisi nafasi. Unapokuwa na hasira unampa iblisi nafasi ambayo ataingia kwenye maisha yako na kukutenda kama atakavyo yeye, kwa sababu hasira inafungua mlango wa kushambuliwa, mlango wa kuendeshwa na shetani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika mienendo yako ya kiimani, chunga sana hasira inakukosesha kujibiwa maombi yako. Ninajua kuna watu wengi ambao wanaenda muda mrefu sana, wanaomba mambo, Mungu hajibu, amenyamaza, hajibu jambo lolote, hatoi ishara yoyote. Wanafunga, wanakesha, wanaomba, wanamlilia Mungu, lakini hawapati majibu yoyote. Sasa leo ninaainisha mambo ambayo yanafunga maombi yako yasijibiwe. Bwana asifiwe. Nipo kwenye pointi ya hasira. Ninafungua kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20. Bwana asifiwe sana. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20, neno la Mungu linasema, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo hauwezi ukajibiwa maombi yako na Mungu ukiwa umejawa na hasira za kibinadamu, hasira za chuki, hasira ambazo zinafunga maombi yako yasijibiwe mbele za Mwenyezi Mungu. Hasira ya mwanadamu haiwezi kutenda haki ya Mungu, kwa maana hasira hiyo itakutuma kwenye magomvi, itakutuma kwenye kumtenga mtu, itakutuma kwenye kumchukia, itakutuma kumtenga na usimwone katika macho yako. Kila ukimwona katika macho yako unajawa na hasira, unakumbushwa, unapata uchungu ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Hasira inasababisha mtu asijibiwe maombi yake. Ninafungua kitabu cha Mathayo sura ya 5, bado kuthibitisha hasira kuwa inaweza ikazuia maombi ya mtu, maombi ya mtakatifu wa Mungu. Maandiko yanakasema mstari wa 22 sura ya 5 kitabu cha Mathayo, mbali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Mungu anasema mtu yoyote kila amuonaye ndugu yake hasira inampasa hukumu. Unapokuwa na hasira juu ya ndugu yako, juu ya mtakatifu mwenzako, juu ya jirani yako, wewe tayari juu yako kuna hukumu, kwa Kwa hiyo hakuna namna ukaomba maombi na una hasira ndani yako Mungu akakujibu. Bwana asifiwe sana. Hakuna namna ukawa na hasira alafu Mungu akajibu maombi yako. Unaweza kusema kuwa Mungu hayupo, Mungu amenikataa. Kumbe kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanyie kazi, uyatengeneze, utubu, uache hiyo mienendo, kisha upate kibali cha kujibiwa maombi yako. Ninafungua andiko la mwisho kuthibitisha kuwa hasira inafunga milango ya mtu kujibiwa maombi yake. Fungua kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8. Sura ya 3 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Haya mambo ukiwa nayo, hauna kibali cha kusema na Mungu, hauna kibali cha kujibiwa na Mungu jambo lolote, maana ni uovu mbele za Mungu, ni machukizo mbele za Mungu. Maandiko yanasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu. Usiwake hasira kwa mtu, usiwe na hasira na mtu. Bwana asifiwe. Maana katika kutenda hayo unafunga milango ya kujibiwa maombi yako, maana unaenenda katika njia ya shetani. Bwana asifiwe. Hasira, ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Watakatifu wa Mungu wengine wamejaa matusi. Bwana asifiwe. Wamejaa matukano, hawezi kuongea, hawezi kufundisha, hawezi kuhubiri asitukane. Haya mambo yanafunga milango usijibiwe maombi yako. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu linaloweza kuzuia maombi ya mtakatifu wa Mungu yasijibiwe mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Jambo la tatu ni uchungu wa moyo. Uchungu wa moyo. Bwana asifiwe. Mambo ambayo yanasababisha manunguniko. Uchungu wa moyo. Ninafungua kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 25. Waefeso sura ya 4 mstari wa 25. Bwana asifiwe. 25, neno la Mungu linasema, basi uvueni uovu mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Bwana asifiwe. Uchungu wa moyo, usimuonee uchungu ndugu yako, maana ninyi nyote ni viungo, kila kiungo kila moja ni kiungo cha mwenzake. Sasa unapouchukia mkono, unapoyachukia macho, unapouchukia mdomo, hakuna unachokifanya, maana hicho kitu kinahitajika katika wewe kukamilika, kuwa kamili, kuwa kamili kimwili. Bwana asifiwe sana. Sasa sisi wa Kristo tuliookolewa na Bwana wetu Yesu Kristo tukafanyika mwili mmoja, na sisi sote tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Sasa usimwonee uchungu ndugu yako, usimwonee uchungu jirani yako, kwa maana katika kufanya hayo unafunga mlango wa kujibiwa maombi yako, maana unakosa kibali mbele za Bwana, maana unahesabika kuwa mkosaji. Usiwe na uchungu moyoni mwako, usijae manunguniko, usijae hasira na uchungu. Bwana asifiwe sana. Moyo wako unajaa uchungu, unaomba maombi ya uchungu. Bwana asifiwe sana. Unaomba maombi ya malalamiko. Ni dhahiri kuwa hawezi kujibiwa na Mungu hayo maombi, na huo ni mlango unaokufungia usijibiwe maombi yako. Ukiyatengeneza haya, ukiyaweka sawa haya, hili somo ukilisikiliza kwa makini na ukiyafanyia kazi haya yote ninayoyaainisha hapa, ukimuomba Mungu atajibu maombi yako immediately, kwa sababu Mungu hachelewi kujibu maombi. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu ni kukata tamaa. Kukata tamaa kunasababisha maombi ya mtu yakose kibali mbele za Mungu.
Hauwezi ukajibiwa maombi yako kama wewe ni mtu wa kukata tamaa. Kila jambo wewe unakata tamaa. Ukipata maswaibu kidogo unakata tamaa juu ya wokovu, unakata tamaa juu ya biashara, unakata tamaa juu ya kutengeneza mienendo yako. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu anayekata tamaa hawezi kujibiwa na Mungu, maana hana imani ya kuamini kuwa jambo litatokea, mbali anaamini katika kushindwa. Sasa mtu anayeamini katika kushindwa hawezi kujibiwa maombi yake na Mungu. Bwana asifiwe. Ninafungua kitabu cha Yohana sura ya 21 mstari wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Timotheo aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili na wanafunzi wake walikuwa pamoja. Bwana asifiwe. Simoni Petro alimwambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Bwana asifiwe sana. Hili jambo ambalo lilikuwa linaendelea hapa, Yesu hayuko mbali na wanafunzi wake. Yesu alipotoka duniani zile siku tatu alipokufa, wanafunzi walianza kukata tamaa. Bwana asifiwe. Kuna wengine wakaanza kurudi kwenye menendo yao ya kwanza, kwa sababu hawaoni udhihirisho wa Mungu, hawaoni udhihirisho wa Kristo kwenye maisha yao. Kwa hiyo wakaanza kurudi kwenye hali yao ya uvuvi, ambalo jambo ambalo walikuwa wameliacha na kuambatana na Bwana kwa ajili ya kuvua watu. Maana waliambiwa hamtavua tena samaki mbali mtakuwa wavuvi wa watu, lakini wao wakarudi kwenye hali ile ya uvuvi tena. Bwana asifiwe tena. Hili jambo linawapata watu wengi sana nyakati hizi za leo. Wanaingia kwenye uokovu, wana matumaini fulani, maana neema ya Mungu imewavuta kutoka katika hali yao ya kwanza ya dhambi. Wanapokuja kwenye wokovu wanakuwa na matumaini mengi. Sasa wanapokuja wanakutana na ugumu kidogo. Sasa wanaona kama Mungu hayupo, wanarudi kwenye hali zao za zamani, na hii ni ishara ya kukata tamaa. Sasa mtu anayekata tamaa hawezi kujibiwa maombi yake anapomwomba Mungu, maana hana imani ya kuamini hata jambo analoliomba kuwa litajibiwa ama la. Sasa mtu ambaye hana imani hawezi kupata chochote. Mtu ambaye ana mashaka katika maombi yake hawezi kupata chochote. Bwana asifiwe sana. Sasa hawezi kupata chochote kama wewe ni mtu wa kukata tamaa. Ninafungua kitabu cha Methali, Methali sura ya 13 mstari wa 12, Methali 13:12 mstari. Neno la Mungu linasema, kilichotarajiwa kikikawia huja moyo huja. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, mbali huja na mtu, mbali haja ya mtu akipatikana ni mti wa uzima. Bwana asifiwe. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wana matarajio mengi katika wokovu, kuna matarajio mengi katika mienendo yao ya imani. Sasa walichokitarajia kukipata kinapokawia kuja, mioyo yao huugua, inawasababisha hiyo hali kukata tamaa katika njia ya wokovu. Hili ni janga linalowakuta watu wengi sana, wasijue kuwa hii ni njia ya shetani kuwavuta katika mienendo yao ya kwanza Ili wauache uokovu, waache neema ambayo wameipokea kwenye maisha yao. Bwana asifiwe sana. Mbali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Bwana asifiwe. Wanaamini katika kupata kila wakati, maana wao wanapoomba na wakipata kila wakati kila ambacho walikusudia ndicho kinachowachochea, lakini kitu wasichokijua kuwa kuna kupata na kukosa. Lazima ujifunze kuvumilia katika hali zote. Sio kila siku utafanikisha jambo unaloliendea, maana hata njia ya wokovu ina mambo mengi ambayo yanamzonga mtakatifu asiweze kufikia hatima ambayo iko mbele yake. Sasa kama wewe ni mtu wa kuwa na mawazo ya kupata tu kila siku, wewe hauamini katika kukosa, hauliziki, hauwezi kushukuru kwa kila jambo, basi kukata tamaa kutakuandama kwenye uokovu wako. Hautaweza kufanikisha safari yako unayoiendea, kwa sababu umeruhusu shetani akushambulie kwa njia ya kukata tamaa. Bwana asifiwe sana. Ninafungua kitabu cha Mathayo sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huku kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiye yule ajaye au tutazamie mwingine? Hii hali ya kukata tamaa hata mtumishi wa Mungu Yohana ilimpata, kwa sababu anapitia shida ambazo alikuwa anatazamia kuwa kama anakuja yule ambaye nilikuwa ninamtambulisha ambaye ni Masihi, basi mimi sitakuwa kwenye shida hizi tena. Watu wengi wanajua uokovu hakuna shida ndani ya uokovu, wanajua hakuna matatizo ndani ya uokovu. Wasijue kuwa unapopita katika njia sahihi lazima kutakuwa na vikwazo. Bwana asifiwe sana. Yohana Mbatizaji ambaye alimtambulisha Yesu Kristo akambatiza na akasema, huyu ndiye siwezi hata kulegeza kamba ya viatu vyake. Bwana asifiwe. Yeye ndiye aliyemtambulisha, lakini alipofungwa gerezani Yesu ameendelea kufanya kazi zake, akaingiwa na roho ya kukata tamaa ndani yake. Ikabidi atume wanafunzi wake kwenda kumuuliza Yesu, wewe ndiye au tusubiri mwingine? Wewe ndiye tunayemtazamia au tusubiri mwingine? Maana wana wa Israeli walikuwa wanategemea Yesu Kristo atakapokuja atakuwa mfalme na kuwatoa kwenye utumwa. Sasa amekuja na hatendi yale ambayo walitegemea kuyapata. Ndiyo maana Yohana anauliza, wewe ndiye au tutazamie mwingine? Hii ni hali ya kukata tamaa. Lakini angalia Yesu alivyomjibu. Mstari wa 4, Yesu anamjibu akamwambia, enenda mkamweleze Yohana mnayoyasikia na mnayoyaona. Vipofu wanapata kuona na viwete wanakwenda, wenye kuona wanatakaswa, viziwi wanasikia na wafu wanafufuliwa na masikini wanahubiriwa habari njema. Yesu anatuma ujumbe kwenda kwa Yohana kuwa haukubahatisha kile ulichokitenda, maana yule ambaye mlikuwa mnamtazamia ndiye yuko mahali hapa, kwa maana anatenda kazi zote ambazo ziliainishwa kuwa kija atazitenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Vipofu wanapata kuona, viwete wanapata kutembea, viziwi wanasikia na wafu wanafufuliwa. Yohana amekata tamaa akiwa gerezani. Kuna watu wengi wako ndani ya wokovu wanakata tamaa pale wanapotarajia mambo fulani yatakuwa kama wanavyowaza wao, yakichelewa kuja au yakija ndivyo sivyo, wanakata tamaa kwenye njia zao za utumishi, hali ambayo inawapelekea kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Kukata tamaa ni mlango ambao unafunga maombi kujibiwa, maana ni ishara ya kurudi nyuma, na huu mlango anautumia shetani ili kuangusha watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Mlango mwingine, jambo lingine ambalo linaweza likasababisha kutokujibiwa maombi. Jambo lingine linaloweza kusababisha kutokujibiwa maombi. Bwana asifiwe sana. Kutokusamehe. Kama wewe ni mtu wa kutokusamehe, mtu anakukosea hauwezi kusamehe, mtu anakutendea ubaya hauwezi kuachilia, hauwezi kusamehe. Unasema nitamsamehe yote, lakini hili siwezi kumsamehe. Nitawasamehe wote, lakini huyu siwezi kusamehe. Lakini kama wewe ni mtu ambaye una tabia hiyo ndani yako, basi umefunga mlango wa kujibiwa maombi na Mungu. Ni dhahiri kuwa maombi yako ukiomba kwa Mungu, hakuna ombi unalojibiwa, ni kwa sababu mlango wako umefungwa na umeufunga mwenyewe kwa kutokusamehe. Bwana asifiwe. Ninafungua kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13. Tuangalie kutokusamehe kweli kunasababisha mtu maombi yake au njia yake kwa Mungu isiwe sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Ninasoma Wakolosai 3 mstari wa 13. Msichukuliane na kusamehe, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi. Bwana asifiwe sana. Kama mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, anapaswa msamehe kama Mungu alivyo na sababu ya kutulaumu au ya kutokutusamehe, lakini anatusamehe. Maana Mungu tunamkosea kila mara, kila siku, kila dakika, kila sekunde, lakini anatusamehe. Si kwamba sisi tunastahili, mbali yeye kwa sababu zake mwenyewe anatusamehe, kwa sababu yake mwenyewe anatusamehe. Kumsamehe mtu si kwamba anastahili kusamehewa, mbali kwa sababu yako mwenyewe upate kibali cha kusamehewa na Mungu au kibali cha kuwa karibu na Mungu, inabidi umsamehe. Bwana asifiwe sana. Sikiliza kwa makini. Kumsamehe mtu si kwamba anastahili kusamehewa, mbali ni kwa sababu yako wewe unayesamehe upate kibali kwa Mungu ya kusikiwa maombi yako na wewe ya kupata msamaha pale unapokosea. Maana wewe nawe unamtenda mambo mengi Mungu, lakini anakusamehe kama anavyokutendea huyo, nawe unapaswa kumsamehe vivyo hivyo kama Bwana anavyotusamehe sisi. Bwana asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 22. Tuangalie tena kutokusamehe kunawezaje kumzuilia mtu asipate kile anachokihitaji kwa Mungu. Sura ya 8 mstari wa 22, Matendo ya Mitume. Basi maandiko yanasema, basi tabia ya uovu wako huu ukamwomba Bwana, ili kama yamkini ausamehe. Fikiria hii ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Fikira hii ya moyo wako, ila kama yamkini ausamehe, fikira ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengi ambayo tunamtenda Mungu na tunahitaji msamaha kwake. Lakini kabla ya kuhitaji msamaha kwa Mungu, tunapaswa kwanza tuangalie mioyo yetu kama ni mioyo ya kuachilia, ni mioyo ya kusamehe, maana Mungu anapimia kipimo kile upimiacho wewe. Kama unasamehe Mungu, unapata kibali cha kusamehewa na Mungu. Kama hausamehi, basi umefunga milango ya wewe kusamehewa na Mungu. Kutokusamehe kunafunga milango ya wewe kuwasiliana na Mungu, hata maombi yako hayawezi kujibiwa. Ninafungua kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 32. Waefeso sura ya 4 mstari wa 32. Tuangalie kutokusamehe kunasababisha mtu asipate kibali kweli ama la. Maandiko anasema mstari wa 32 wa Efeso 4, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Kama Mungu anavyokusamehe wewe, na Mungu anakuhitaji, anatoa agizo ukasamehe vivyo hivyo kama wewe anavyokusamehe. Kama unataka usisamehewe na Mungu kabisa kwa jambo lolote, basi usisamehe wengine. Maana nimesema Mungu anapimia kipimo upimiacho wewe. Kwa milango ya wewe kusamehewa ni wewe kusamehe wengine. Na huu mlango wa kutokusamehe unafunga usijibiwe maombi yoyote na Mungu. Maana unapokuwa ni mtu wa kutokusamehe, hata kama ukikesha, ukiomba, ukifunga, hakuna utakachojibiwa na Mungu, kwa sababu wewe ni mwenye dhambi, wewe ni mchafu mbele za Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu hasemezani na mtu asiyesamehe, mtu mwenye uovu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Fungua kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 4. Luka 17 mstari wa 4. Tuendelee kuona uthibitisho wa kutokusamehe. Luka 17 mstari wa 4. Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema, na kama akikukosa mara saba. Nitaanzia mstari wa 3. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Mungu anatupa agizo sisi tulio wake kuwa kama mtu yeyote akikukosea muonye na uachilie, na kama akiomba msamaha akitubu basi msamehe. Usipotenda hivyo, ukilishikilia, ukitoa hukumu kwa sababu amekukosea, kuwa kwa sababu umekosea haya basi huna kibali juu ya maisha yangu, tambua kuwa na wewe unapokosa hautakuwa na kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 4 unasema, na kama mkikosa mara saba katika siku moja, na kama akikosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu nisamehe. Bwana asifiwe. Kama akikosa mara saba katika siku moja, yaani mtu amekukosea mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mpaka mara saba kwa siku moja, akarudi kwako kuomba msamaha, basi msamehe. Na kama hajakuja kuomba msamaha, anasema Mungu anasema umuonye. Bwana asifiwe. Na unapomuonya wewe uachilie ndani ya moyo wako, kwa sababu umetimiza kusudi ambalo Mungu amekuagiza ulifanye. Na anaporudi kuomba msamaha, amekukosa mara saba kwa siku, basi msamehe ili nawe upate kibali cha kusamehewa. Bwana asifiwe sana. Kukosa mara saba kwa siku ni utimilifu wa makosa. Yaani mtu anaweza akakukosea mara nyingi kwa siku, lakini unachopaswa ni kumsamehe au kumuonya. Na unavotenda hivyo uachilie ndani yako ili upate kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Turudi sura ya 11 hapo, Luka 11 mstari wa 4. Tupate kuona neno la Mungu linasemaje. Maandiko anasema, utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tumuiae. Bwana asifiwe sana. Utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila mtu kila atuiae. Yaani kusamehewa kwako wewe ni kiwango kile kile unachosamehe wengine. Kama hausamehe wengine, na wewe unafunga milango ya kusamehewa. Bwana asifiwe sana. Ninakuja point nyingine ambayo inaweza ikamsababisha mtu asijibiwe maombi yake mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Kutokuamini, hofu, mashaka na woga. Kutokuamini kile unachoomba, hofu, mashaka na uoga. Haya mambo ukiwa nayo na unawasilisha maombi mbele za Mungu, hauwezi ukajibiwa maombi hayo. Hayo majibu hayawezi kuwa na maombi, kwa sababu unapoomba kwa kutokuamini, ukiomba kwa hofu, ukiwa na mashaka na maombi yako kwamba nitajibiwa au mara au ukiwa na uoga, basi unafunga milango ya kujibiwa maombi yako. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe ukiwa mtu uamini kuwa Mungu anaweza akasikia maombi yako na hataweza kuyasikia kabisa, maana wewe mwenyewe hauamini kama Mungu anaweza kusikia maombi yako. Ninafungua kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 22. Bwana asifiwe. Mstari wa 22 nasema, lakini hata sasa najua ya kuwa yeyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Cha kwanza, ukiwa unawasilisha maombi yako, uamini lolote utakalomuomba Mungu, Mungu atakupa. Uamini kwa imani, usiwe na mashaka, usiwe na hofu, usiwe na uoga, usiogope juu ya maombi uliyoyaomba kuwa Mungu hawezi kukujibu. Ukiwa na mashaka ya aina yoyote, basi hawezi kujibiwa maombi yako. Ndiyo maana Mungu amesema uamini lolote utakaloliomba kwa Mungu, Mungu atakupa. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 23, Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Ndugu yako atafufuka. Sasa hapa ni ndugu yake Lazaro anaenda kwa Yesu, anamwambia, anaongea kwa mashaka kwa namna kuwa yule ndugu yake hataweza kupona tena. Lakini Yesu anamuuliza, hauamini kuwa lolote utakaloliomba kwa Mungu, Mungu atakupa? Kwa nini kuwa na mashaka na unachokiomba? Bwana asifiwe sana. Mstari wa 24 unasema, Martha akamwambia, najua ya kuwa utafufuka katika wafu siku ya mwisho. Najua kuwa atafufuka katika wafu siku ya mwisho. Yaani Martha pamoja na kuwa Yesu anamhakikishia lolote utakaloliamini na lolote utakaloliomba litakuwa, alikuwa haamini kuwa mtu anaweza akaamini kuwa huyu mtu atafufuka na akafufuka. Yeye anaamini kuwa basi atafufuka siku ya mwisho, kwa sababu maandiko anasema siku ya mwisho wafu wote watafufuliwa. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu alikuwa anamaanisha kwa wakati ule, na alienda kumuita Lazaro na Lazaro akafufuka. Ni tendo la imani. Sasa usiwe na mashaka, kadiri ya kiwango unachoamini ndicho kadiri ya kiwango utakachopokea. Bwana asifiwe. Sasa kuna mambo yanaonekana ni magumu sana. Unaweza ukakuta unaumwa ugonjwa wa ajabu, unamkuta ndugu yako anaumwa ugonjwa wa ajabu. Sasa ukawa na mashaka kwa maombi yako kwamba huyu atapona kweli. Sasa unamuombea huku na mawazo ya kumpeleka hospitalini. Maana yake huamini katika maombi unayoyaomba. Lazima uamini kile unachokiomba Mungu atakupa. Unapoomba uombe kwa imani, na hilo jambo litakuwa kama ulivyoamini. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na mashaka basi hautapata kama mashaka yako yalivyo, lakini ukiomba kwa imani utapokea kadiri ya kuamini kwako. Bwana asifiwe sana. Ninasoma kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 50. Luka sura ya 8 mstari wa 50. Neno la Mungu linasema, lakini Yesu aliposikia hayo alijibu, usiwe na hofu, amini tu naye ataponywa. Katika jambo lolote au maombi yoyote unayomuomba Mungu, usiwe na hofu, wewe amini tu, hata kama linaonekana haliwezekani kwa mtazamo wa kibinadamu, maana litawezekana kwa Mungu, maana Mungu si mwanadamu. Usiwe na hofu katika jambo lolote unaloliomba Mungu, maana Mungu atalitimiza Kama una haki, una kibali cha kusikiwa na Mungu, wewe uko sawa sawa, omba lolote na Mungu atakujibu. Bwana asifiwe sana. Nafungua kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 15. Sura ya 8 mstari wa 15. Tuone neno la Mungu linasemaje. Warumi sura ya 8 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Yani hatukupokea roho wa hofu, bali roho wa kujiamini, roho anayetufanya wana. Sasa wewe kama unaenda kuomba ombi kwa baba yako, hauwezi ukawa na mashaka na baba yako kuwa atalitimiza, maana baba yako anaweza kufanya vyote ambavyo wewe unamwomba. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu roho tuliyempokea sio roho wa hofu. Usiwe na hofu yoyote unapowasilisha ombi lako kwa Mungu. Amini, omba kwa imani, amini hilo jambo litatendeka. Bwana asifiwe. Au hauamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu? Bwana asifiwe. Na je, utamwomba baba yako na baba yako asiweze kukujibu? Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema ninyi si wa ulimwengu huu kama mimi nilivyo si wa ulimwengu huu. Usijichukulie kawaida unavyoomba, amini kuwa unaongea na baba yako, na baba yako atayatekeleza yale yote ambayo mwana yanamsibu au mwana anaomba kwa njia ya imani. Bwana asifiwe sana. Ninafungua kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18. Maandiko anasema, Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18, maandiko anasema, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Sikiliza kwa makini, katika pendo hamna hofu. Mtu yoyote ambaye ana pendo la Mungu, ana roho wa Mungu, Bwana asifiwe, hakuna hofu ndani yake, maana pendo hulitupa nje, huitupilia nje hofu. Bwana asifiwe. Lakini maandiko anasema, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Sasa mtu ambaye ameamini na anatembea kwa imani ni mwenye haki, hakuna hofu ndani yake, kwa sababu pendo lililoko ndani yake, hiyo hofu linaitupilia nje. Bwana asifiwe sana. Linaitupilia nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu. Ukiwa na hofu kwa jambo lolote unaloomba, adhabu iko katika maombi yako, kwa sababu ndiyo maana hauwezi kujibiwa, kwa sababu maombi yako tayari yashaandikiwa adhabu. Adhabu, hofu yoyote ina adhabu ndani yake. Kile kinachokufanya uwe na hofu ndicho kitakachoziba milango ya wewe kujibiwa maombi yako. Omba kwa kumaanisha, omba na uamini pendo la Mungu limekamilika ndani yako, na hapo usiwe na hofu katika yale yote unayoyaomba, na Mungu atakujibu, na Mungu atatenda yote unayoomba. Mungu atakukamilishia kwa njia ya imani. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, jambo lingine ambalo, jambo la mwisho ambalo linaweza likasababisha mtu asijibiwe maombi yake au kupata kibali mbele za Mungu anapoomba maombi yoyote yasipate kibali mbele za Mungu. Jambo hilo la mwisho ni kutokuchukua hatua. Bwana asifiwe. Kudhubutu, kutokuchukua hatua au kudhubutu. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe mtu wa kudhubutu, mtu wa kuchukua hatua, ndipo upokee au upate kile ambacho unakiomba kwa Mungu. Ninafungua kitabu cha Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, basi palikuwa na mtu mmoja Farisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa yu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Kwa hiyo ili wewe uweze kufanya jambo lolote la kiimani, lazima uchukue hatua, na hizo hatua ndizo zitakazodhihirisha kuwa wewe yu pamoja na uweza wa Mungu ndani yako. Sio kusema mimi hilo jambo sitaliweza. Dhubutu kwanza, na kisha vinywa vya watu vitakiri kuwa wewe kumbe Mungu yuko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamepewa vipawa mbalimbali, lakini wanaogopa kuvitumikisha kwa sababu hawana udhubutu ndani yao. Bwana asifiwe. Kuna watu wamepewa vipawa vya kuinjilisha, lakini ni waoga, hawawezi kuinjilisha. Kuna watu wamepewa vipawa vya kuponya, hawawezi kuombea mtu, ni waoga, hawana udhubutu ndani yao. Kwa hiyo hivi vipawa vinakufa ndani kwa ndani kwa sababu hakuna udhubutu wa kutenda. Maana haya mambo yanahitaji ufanye action, ndipo ukuu wa Mungu ujulikane, ndipo watu waone kile ambacho kiko ndani yako, ni nani aliyekutuma au ni nani anayesababisha uwe utende hayo unayoyatenda. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 3, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata kuona ufalme wa Mungu lazima mtu achukue hatua, lazima afate njia ya ubatizo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa lazima uthubutu, lazima uchukue hatua. Pasipo kuchukua hatua, eti ukikaa tu Mungu ni wa wote, Mungu ni wa wote, basi utaishia jehanamu, kwa sababu lazima uchukue hatua katika kila jambo ili uweze kuwa na kibali mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninasoma mstari wa 4. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia katika tumbo la mama yake mara ya pili akazaliwa? Hani Nikodemo anaambiwa kuhusu habari za ubatizo, anamwambia Yesu, awezaje mtu kuzaliwa mara ya pili? Yaani atarudije ndani ya tumbo la mama yake? Lakini Mungu anamwambia lazima uchukue hatua nyingine ili ufanyike kuwa na upate kibali cha kuwa mrisi katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yesu anamjibu mstari wa 5, anamwambia, Yesu anamjibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kuna watu leo duniani wanasema eti wataingia mbinguni, wanajifariji, lakini hawachukui hatua zinazopasa wao kuingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Wewe tenda matendo mema, fanya unachokifanya, ishi vizuri, lakini kama haujazaliwa mara pili, kama umeshindwa kuchukua hiyo hatua ya kwenda kubatizwa na kufanyika mwana wa ufalme, basi hautakuwa na kibali cha kuwa mlisi katika ufalme wa Mungu. Ninasoma mstari wa 6, kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Lazima utambue kuwa kuna hatua ya kuchukua ili kufikia hatua fulani. Kwa hiyo wewe uking'ang'ania kukua wa kimwili, basi utakuwa wa kimwili, na lazima kama unataka kuwa mlisi katika ufalme wa Mungu uchukue hatua ya kuzaliwa katika roho. Na hii hatua ya kuzaliwa katika roho, kuna hatua au udhubutu wa mambo kadha wa kadha ambayo unatakiwa uyatende ili upate kibali cha kuwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima mtu awe na udhubutu katika jambo lolote ambalo liko mbele yake ili liweze kutimilika kwa imani. Haya ni mambo ambayo yanaweza yakamfanya mtu asijibiwe maombi yake. Nimesema jambo la kwanza ni dhambi isiyotubiwa. Jambo la pili ni hasira. Jambo la tatu ni uchungu wa moyo. Jambo la nne ni kukata tamaa. Jambo la tano ni kutokusamehe. Jambo la sita ni kutokuamini, hofu, mashaka na woga. Na jambo la saba ni kutochukua hatua, yani udhubutu. Haya mambo saba, ukipeleza jambo moja, ukiwa umepungukiwa na jambo moja katika haya mambo saba ambayo yanafunga milango ya mtu kupokea maombi kwa Mungu, Basi hautakuwa na kibali cha kujibiwa maombi yako. Sasa chunguza njia zako, chunguza wokovu wako. Kama je, haya mambo saba kwako yametimilika? Na kama hayajatimilika na unaombaga maombi yako hayajibiwi, basi mambo haya unapaswa kuyafanyia kazi ili upate kibali cha kujibiwa maombi yako. Mungu akubariki na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe daima. Bwana asifiwe sana. Ufalme wa Mungu unakaribia. Tubuni na muache kutenda uovu wote ili mfanyike kuwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki na neema yake iwe pamoja nanyi nyote.